Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na jambo zito ambalo limehappen. Bwana, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli kwa binti anayekwenda kwa jina la SOPHI AMELOA. SOPHI AMELOA bwana, kuna michongo hapa imetokea hivi karibuni ambapo inahusiana na swala la yeye kwamba amefanya interview na ameulizwa maswali kuhusiana na issue ambayo ilitokea. Kuna incident ilitokea kati yake yeye na Harmonize before, na ile pale ilizua taharuki kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia kwa wafuatiliaji wa Bongo Flava, kwa sababu huyu binti alipata umaarufu kipindi ambacho Harmonize ametoa ngoma ambayo video ilivyokuja kutoka ndio Harmonize akaja akatemana na Kajala. Unaelewa? Yaani Sophie alipata umaarufu pale ambapo Harmonize alivyotoa nyimbo inaitwa Ameloa, ambapo yeye alitumika kama video vixen mule ndani, ambapo baada ya ile video kutoka ilivyotoka tu ndipo hapo hapo Harmonize na Kajala wakaachana, na sababu moja kwa moja zikapelekea kwamba inasemekana kwamba Harmonize alikuwa ana date au alikuwa anachepuka na video vixen wa nyimbo hiyo ya Ameloa ambaye ndo huyu bidada Sophie. Umeona bwana? Kwa hiyo hizo ndo rumors ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni, ambapo hizo rumors zikapelekea sasa mwisho wa siku ni kwamba watu wakaanza kuspeculate moja kwa moja kwamba Harmonize ameachana na Kajala kwa sababu Kajala aligundua kwamba Harmonize ana date na Sophie ambaye ni video vixen wa wimbo wa Ameloa, imepelekea Kajala kuachana na Harmonize, yani kwamba Harmonize alimchiti Kajala na huyu binti, kitu ambacho yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa baada ya hizo rumors kusambaa zikapelekea Sophie kupata umaarufu sana, yani alitrend sana kwamba yeye ndiye mtu ambaye amevunja mahusiano ya Harmonize na Kajala, lakini pia vile vile watu wakaanza kumuita kwamba kiboko ya Kajala, bwana, pisi mpya ya Harmonize na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo lilimpa yeye umaarufu, akawa anafanya interview nyingi, hapo ndo akawa famous. Unaona, na yeye mwenyewe pia akaadapt jina la SOPHI AMELOA kutokana na kwamba alitoka kutokana na ile issue ya yeye kucheza video ya Harmonize ya Ameloa, kama the way ambavyo ilivyokuwa kwa ma video vixen wengine huko zamani, kama vile marehemu Masogange, anaitwa Agnes Gerald, lakini akaliadapt jina la Masogange kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa kuonekana alipata umaarufu kupitia video ya Belle 9 ambayo inaitwa Masogange. Kwa hiyo ndio maana akajiita Agnes Masogange. Umeona bwana? Lakini pia yuko yule bidada anaitwa Sophie sijui na yeye pia, lakini akawa anajiita Sofia Kadumba kutokana na video ya Kadumba ya Nay wa Mitego, ambapo dada sasa hivi anaigiza katika filamu DSTV huko. Umeona? Kwa hiyo hawa ma video vixen huwaga wanapataga umaarufu kupitia ngoma ambazo zina trend, zinazokuja na madrama drama fulani hivi, ndo wanakuja wanapata umaarufu. Ndo hicho kitu ambacho kilichomfanya Sophie akafahamika. Sasa Sophie bwana ameulizwa, amepigwa interview na akaelezea kuhusiana na swala hilo kwamba kuna vitu sasa hivi vimeanza kutokea, amekuwa hapati kazi nyingi au haonekani katika video nyingi kama ilivyokuwa hapo awali. Sana sana watu ambao wanamfuatilia wanamuona kupitia ukurasa wake wa TikTok na vitu vingine, yani social media zake, lakini sio tena kupitia kazi kwamba eti anafanya kazi back to back kama ma video vixen wengine. Na sababu ya hivyo ya hayo mambo kutokea ni kwamba inasemekana kutokana na yeye baada ya kupata ule umaarufu watu kuanza kuzusha hizo habari kwamba alikuwa na date na Harmonize, kitu ambacho kikafanya Harmonize na Kajala wakagombana. Ndipo hapo sasa yeye akaamua kucapitalize ile fame, akasema, akawa akihojiwa anakiri kwamba kweli yeye alikuwa na date na Harmonize. Kwa hiyo akawa sasa anatangaza yeye mwenyewe katika interview ambazo alikuwa anafanya kwamba yeye kweli alikuwa na date na Harmonize, yeye ndiye sababu ya yeye na Harmonize na Kajala kuachana. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, kitu ambacho kikapelekea Harmonize sasa akakerwa na hiyo issue, ikawa imemuuzi, ikabidi Harmonize amkanye, akamchana kwamba hii unachofanya sasa imekuwa too much. Naelewa kwamba kweli unajitafutia, lakini huku unapoenda sasa imekuwa sasa watu wanaanza kuamini vitu ambavyo unavyozungumza na mwenyewe pia una confirm kabisa waziwazi ni jambo ambalo sio zuri. Umeona, kwa hiyo Harmonize hakupendezwa na hicho kitu, akamchana yule demu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kwa hiyo baada ya hayo yote kutokea bwana, at the end of the day ni kwamba Sophie akaomba radhi, akamwomba radhi Harmonize, na ni jambo ambalo niliona kwamba binti ameonekana kwamba ni muelewa. Umeona bwana, anajitambua, kwa sababu angekuwa mtu mwingine angeona hey, hii ndo nafasi ya kuendeleza kunitengeneze bifu fulani na Konde Boy, nipate umaarufu zaidi, lakini yeye akaona okay, ninachofanya kweli jamaa kama hajapenda basi ngoja ni flash, akamwomba radhi nini, mambo yakawa poa kabisa. Umeona bwana. Sasa Uhafifu wa kazi ambazo yeye anafanya sasa hivi ukilinganisha na umaarufu ambao yuko nao, ndo amefanya interview sasa hivi, ameulizwa kwamba bwana, inasemekana sasa hivi wewe haupati kazi mara kwa mara kama ilivyokuwa hapo awali, na sababu ni kwamba Wewe ulimzushia Harmonize kwamba una date naye, wewe ndio uliyevuruga mahusiano ya Harmonize na Kajala. Ulizungumza hivyo vitu na ndio maana sasa hivi watu wengine wanashindwa kukupa kazi kwa sababu wanajua kwamba wewe wakikupa kazi utaleta madrama drama, makiki na nini, alafu sometimes itakuwa vinawaharibia brand au image kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo ambavyo swali yeye alivyoulizwa, na yeye akasema kwamba hapana, haiko hivyo, hiyo wala sio sababu, ni kwamba tu sometimes mtu tu ajisikii kufanya kazi na wewe, na ndio maana kazi zinakuwa hafifu, na sio kwa sababu eti labda alimzushia Harmonize kwamba ana date naye au vipi.
Nikwambie mimi ninajibu hilo swali. Riziki ya mtu ipo.
Ya, kwa hiyo mwenyewe amesema kwamba hiyo ni issue tu ya riziki, mipango ya Mungu. Kwa hiyo sometime unaweza ukapata kazi, sometime upati kazi, lakini yeye kuonekana katika video ya Harmonize na baadaye kuanzisha zile drama, hivyo ni vitu vya kawaida, ndivyo game ilivyo. Kwa hiyo hakuna chochote cha ajabu wala sio kitu ambacho kimechochea labda yeye sasa hivi kuto kuonekana katika video za wasanii wengine. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna wadau hapa, umeona kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Ehe, kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Kiba ameandika kwamba Kiba Magari ameandika kwamba maisha hayataki hivyo, watu wenye nafasi zao watakuogopa, jirekebishe, watu wajue kwamba ulikosea, omba msamaha ili watu wapate amani na wewe kwa mara nyingine. Yeah, of course ni kweli, lakini binti nakumbuka kwamba alishaomba radhi. Umeona eh? Lakini hata hapa pia labda angetilia tu mkazo kwamba kweli pale niliteleza, lakini sidhani kama hiyo ndo sababu ya kutokupata kazi. Of course watu wengi sana unajua kuna watu wana ndoa zao lakini wanafanya kazi hizi za muziki. Sasa wanajua tu kwamba wewe wakikuleta kwenye video zao utaanza kuzusha kwamba umedate nao na nini, kuna mahusiano yanaendelea low key, vitu ambavyo vitaweza vikasababisha mtafaruku katika mahusiano yao ambao ni very serious huenda. Umeona, kwa mfano labda Billnass ana video akisema kwamba muweke Sophie, Sophie anaweza akazusha kwamba ana date na Billnass, Nandy akamind, na unaelewa kabisa kwamba hawa ni watu ambao wamezaa mpaka wana mtoto. Kwa hiyo vitu kama hivyo sometimes vinaweza vikawa vimechafua brand ya bibi Sophie. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Lakini all in all it is what it is. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba ukome mdomo umekuponza. Kwa mtu asema bwana huyu dada anajishaua sana. Ya hii issue ya kujishaua sidhani huyu binti huyu Sophie wala huaga ajishaui. Kwa sababu ni moja kati ya watu ambao tunawafuatilia kwa karibu tu na sijamuona Sophie akiwa anajishaua. Huyu ni Mnyamwezi, yani ni mtu ambaye yuko very peace. Sema tu pale alivyo capitalize issue ya kudate na Harmonize pale aliteleza. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana umebaki tu una issue yote hapa town. Kuna mtu amesema ndo ukome kuwasema watu vibaya, hebu muone. Kuna mtu ameandika hivyo. So comment ni nyingi, lakini watu wengi sana wameonekana kumsema. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.